Hodari. Alafu jambo la pili, watatenda mambo makuu. Nisikilize, nataka nielezee mambo matatu hapa. Jambo la kwanza amesema watu wamjuao Mungu wao. Maana nyingine ni kwamba tunaanza kujua kwanza. Na namna ya kuanza kujua ni kuanza kufuatilia taarifa au mahali popote ambapo Mungu aliwahi kujifunua. Tusome hapo ndo tujue Mungu yukoje. Mungu ana tabia gani? Mungu anapenda nini na hapendi nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna rahisi ya kumjua Mungu ni kupitia neno lake ambalo Mungu ameamua kujifunua. Kwenye neno Mungu amefunua tabia zake, Mungu amefunua anavyovipenda, Mungu amefunua kila kitu kwenye neno, kila kitu. Lakini kitu kingine kinachomfunua Mungu ni Yesu. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kumfunua Mungu. Maana nyingine ni kwamba ukitaka kujua Mungu anaonekana vipi, muangalie Yesu, msome Yesu, fuatilia maisha ya Yesu yalivyokuwa. Hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa anataka, kwa sababu kuna mahali pengine Yesu anasema mimi na Baba tu mmoja. Alafu mahali pengine anasema mtu akiniona mimi amemwona nani? Baba. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6 na kuendelea, kuanzia mstari wa kwanza, anasema kwa nini mnafadhaika mioyoni mwenu? Mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Maana nyingine anajaribu kuonyesha watu kipimo kile kile ambacho mnakitumia kumwamini Mungu ndio kipimo hicho hicho mnatakiwa kukitumia kuniamini mimi. Maana yake kama Mungu ulikuwa unamwamini kwa 100% na mimi niamini kama unavyomwamini Mungu. Ndivyo hivyo. So, hebu soma hapo Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza. Twende haraka haraka sasa tuokoe muda, tuna saa moja tu la kumaliza, tufunge tukapumzike. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza anasemaje haraka haraka? Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Maana nyingine ni kwamba anaonyesha anastahili kuaminiwa kama ambavyo Mungu anaaminiwa. Kama ambavyo mtu anaweza kumwamini Mungu kwenye hali yoyote akaamini hapa Mungu angekuwepo hapa, mimi najua ningechomoka. Ndivyo ambavyo Yesu anasema kwa standard hiyo hiyo ambayo mnamwamini Mungu, hiyo hiyo mnatakiwa muitumie kuniamini mimi. Maana nyingine ni kwamba chochote ambacho anaweza kufanya Mungu akiaminiwa, hata mimi Yesu nina uwezo wa kukifanya, nikifanyeje? Nikiaminiwa. Sasa ukiendelea hapo mbele kwenye mstari wa 6 anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Ukiendelea mistari inayofuata anawaambia wanafunzi wake mimi sasa naenda kwa Baba kwa ajili ya kuandalia makao. Filipo anasema kwa Baba ndo wapi? Kwani Baba ni yupi? Yesu anamwambia Filipo, nimekaa nanyi siku zote kweli hata hakunijua haunijui? Akasema aliyeniona mimi amemwona nani? Baba. Nilichokuwa nakitaka ndio hicho. Maana nyingine ni kwamba unataka kujua tabia za Mungu, angalia tabia za Yesu alizokuwa nazo. Moja ya tabia ya Mungu ni kwamba mahali popote Mungu atakapoenda, kama kuna wagonjwa watapona. Ndio maana unaona Yesu alipokuwa akienda popote akikuta wagonjwa, Biblia inasema akawahurumia. Akawahurumia. Kuna kitu kinaitwa passion ambacho kilikuwa kinamuendesha Yesu kufanya kazi. Upendo aliokuwa nao Mungu ndio ambao Yesu alikuwa nao kiasi kwamba alifika mahali akaamua kuutoa uhai wake kwa ajili ya watu. Huo ndio upendo. Yaani upendo ambao alikuwa anaonyesha Yesu kwa watu ndio upendo ambao Mungu angeshuka kama Mungu sasa. Japo Yesu ni Mungu, hapa najaribu tu kuelezea kwa namna fulani unielewe. Japo Yesu ndio Mungu, upendo ambao Mungu angeonyesha ndio huo huo ambao Yesu angeuonyesha. Maana nyingine ni kwamba kama unataka kumjua Mungu sasa, angalia mahali popote ambapo Yesu anaelezewa. Angalia, unataka kujua jinsi Mungu anataka tuwe na mahusiano na yeye kiasi gani. Angalia mahali popote ambapo inaonyesha Yesu alikuwa anaongea na Baba yake wa mbinguni. Angalia mahali Yesu alipokuwa anaomba. Angalia mahali Yesu alipokuwa labda anamshukuru Mungu, chochote alichokuwa anakifanya kuhusiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini? Narudi kwenye hilo andiko langu sasa la Danieli sura ya 10 mstari wa 32. Anasema watu wamjuao Mungu wao, jambo la kwanza watakuwa. Kadri unavyozidi kujua ndivyo unavyozidi kuwa. Wewe ulivyo ni matokeo ya taarifa ulizonazo. Hatua ulizonazo kwenye maisha ni matokeo ya taarifa ulizojikusanyia. Moja kati ya vitu taarifa au maarifa yanafanya ndani ya mtu ni kumuongezea huyo mtu uwezo. Yaani uwezo ulionao kwenye maisha unaendana na kiwango cha maarifa na taarifa ulichonacho. Mithali sura ya 24 mstari wa 5 anasema maarifa huongeza uwezo. Maana nyingine ni kwamba uwezo ulionao unaendana na maarifa ulionayo. Hauwezi ukaoperate zaidi ya unavyojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaenda pamoja. Haleluya. Aya, ninataka kusema nini? Anasema watu wamjuao Mungu wao, jambo la kwanza watakuwa hodari, watakuwa. Hilo neno watakuwa, you will become what you know. Utakuwa kile ambacho unajua. Ukikusanya taarifa nyingi za Mungu ukazijua sana, Itafika mahali zile taarifa zitakuhamisha level, utaanza kuoperate kama Mungu anavyooperate. Ndio maana moja kati ya kitu Yesu anahimiza baada ya mtu kuokoka ni kwamba afanye upya nia yake ya ndani. Yaani ile namna yako ya kufikiri ibadilishwe, namna yako ya kuwaza ibadilishwe, kwa sababu namna yako ya kufikiri ikibadilishwa, mara nyingine ni kwamba na namna yako ya kufanya maamuzi itabadilishwa. Namna yako ya kufanya maamuzi ikibadilishwa, namna yako ya kutenda vitu inabadilika. Mara nyingine kabla hujaanza kubadilisha utendaji wa mtu, mbadilishie taarifa kwanza. Watu wamjuao Mungu wao, kuna umuhimu wa kumjua Mungu. Mungu anataka kujulikana. Ukiona kadri unavyozidi kumjua Mungu, ni sawa na andiko moja linasema kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18, anasema ni kama ambavyo ni kama Biblia yake inasema as we are beholding in a mirror. Ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo. Hebu tusome hilo andiko, haraka, kuna kitu nakitaka hapo. Then tuendelee sasa na kitu cha pili ambacho tutakiongelea mbali na kumjua Mungu na kuwa na mahusiano naye. Soma hapo Wakorintho wa kwanza 3:18. Wakorintho wa kwanza 3:18. Anasemaje? Wakorintho wa pili 3:18, wa pili 3:18, wa pili 3:18, wa pili 3:18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha Ibilisi. Nataka kusema nini? Kwenye upako huwa kuna mambo mawili. Kwa mfano, ingekuwa upako ni mchuzi, kuna viungo ambavyo vingekuwa vinatumika kupika mchuzi, si ndio? Au ingekuwa upako ni chai, kuna viungo ambavyo vinakuwa vimetumika kupika chai. Hebu nitajieni viungo vya chai sasa, ile chai ya kawaida, ile ya watu wote, ile ya kawaida. Kiungo cha kwanza maji, kingine majani ya chai, kingine sukari. Tumemaliza. Chai imepatikana. Sasa kuna viungo ambavyo huwa vinatengeneza upako. Kiungo cha kwanza nicho anasema alimpaka mafuta, maana ni kwamba alimpa upako, ila huo upako unaletwa na Roho Mtakatifu. Alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Viungo viwili ambavyo vinatengeneza upako, cha kwanza ni Roho Mtakatifu na cha pili ni nguvu. Hivi viwili ukiviunganisha pamoja, vikikaa ndani ya mtu, huyu mtu ndo tunasema ana upako. Ukisikia mtu ana upako, ni mtu ambaye Roho Mtakatifu yupo na nguvu za Mungu zipo. Mariamu alikuwa ni mwanamke mwenye upako. Biblia inasema alipopewa neno kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35, alipopewa neno akamwambia malaika, mambo haya yanawezekanaje? Malaika wa Bwana akamwambia, Roho wa Bwana atakujilia juu yako, lakini sio Roho wa Bwana peke yake, na upako na nguvu za Mungu zitakujilia juu, zitakufunika kama kivuli. Mara nyingine tafsiri ya kawaida alikuwa anamwambia utapokea upako. Upako ulikaa juu ya mwanamke kwa miezi 9. Anatembea nao mwezi wa kwanza, anatembea nao mwezi wa pili, anatembea nao mwezi wa tatu, anatembea nao mwezi wa nne. It is very possible. Hata mimi ninaamini uwezo wa kutembea na huo upako. Nikaamka nao Jumatatu, nikatembea nao Jumanne, nikatembea nao Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kila siku ya mwezi nikatembea na upako. Upako, moja ya kazi utafanya ukija kwenye maisha yako, moja ya kazi utafanya, unakuongezea uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanadamu wengine hawawezi, kwa sababu upako ni nguvu ya Mungu. Upako ni nguvu ya Mungu. Upako ni roho ya Mungu. Upako ni nguvu ya Mungu. Maana nyingine ni kwamba ukija kwenye maisha ya mtu unamwezesha kufanya vitu, unamwezesha huyo mtu kufanya vitu ambavyo Mungu peke yake ndo anaweza kufanya. Upako ukija kwenye maisha ya mtu unamwezesha huyo mtu kufanya vitu ambavyo ni Mungu peke yake anayeweza kufanya.
Maana nyingine ya upako, upako ni kama umeme wa mbinguni. Kama unavyoona kuna umeme wa duniani, sasa upako ni kama umeme wa mbinguni ambao popote unapoingia unafanya vitu vifanye kazi. Popote unapoingia giza huwa linaondoka. Popote unapoingia vifungo vinaachia. Popote unapoingia unafanya vitu viwezekane by force, by power. Sema upako. Sema tena upako. Bwana asifiwe. Kuna mtu ana kiu na upako kweli leo. Huo upako umeachiliwa kwenye hii kaa. Umeachiliwa, ukihudhuria siku zote hizi huwezi kuondoka bila upako. Impossible. Impossible. Sasa nilikuwa naongea mambo mawili ambayo yanapatikana kwenye upako. Jambo la kwanza nimesema ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Jambo la pili ni nini? Ni nguvu. Upako unaposhuka ndani ya mtu yoyote, kiashiria cha kwanza na cha haraka ni tutaanza kumuona Roho Mtakatifu akimuongoza huyo mtu, akimuendesha huyo mtu. Lakini jambo la pili, tutaanza kuona huyo mtu akiweza kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvifanya. Ndio maana Yesu aliweza kwenda huku na huko akifanya mambo mema. Biblia inasema, hebu tusome ile sasa Matendo 10:38. Matendo 10:38. Tusome sasa kwa haraka haraka. Vijana wenye Biblia, 1 2 3 twende. Habari za Yesu, Yesu wa Nazareti. Ishia kwanza hapo. Nataka tuende taratibu. Yesu wa Nazareti, ukirudi kwenye Yohana sura ya kwanza, nadhani mstari wa 45, mtu mmoja anaitwa Nathanieli analetewa taarifa na ndugu yake ya kwamba tumemuona Yesu, tumemuona Masihi. Masihi anatokea Nazareti. Nathanieli anamwambia yule jamaa ya kwamba hakuna neno jema linaloweza kutoka Nazareti. Nataka uone upako unavyoweza kubadilisha maisha ya mtu, ukabadilisha historia ya mtu, ukabadilisha kila kitu kuhusu huyo mtu. Haijalishi kwenye ukoo wako hawawezi nini, unahitaji upako. Ukipata upako hakuna kifungo cha ukoo kinachoweza kuzuia. Hautaishia mahali wengine wanapoishia. Hautazuiliwa na vinavyowazuia wengine. Ni Yohana 1:45. 45 46. Twende tusome mchungaji. Wewe baki hapo hapo kwenye Matendo 10:38.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye afanyeje?
aliyeandikwa na Musa
Aliyeandikwa na Musa katika Torati.
katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanaeli akamwambia,
laweza neno jema kutokea Nazareti?
linawezaje neno jema kutokea Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Njoo uone. Njoo uone. Sema njoo uone. Njoo uone. Sema tena njoo uone. Maana yake ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa uchunguzi wa Nathanieli, Nathanieli alikuwa ni mtu mwenye neno. Nathanieli alikuwa ni mtu, tena ni mtu wa Mungu. Yesu alipomwona anasema huyu ni Mwebrania kweli kweli, mtu asiye na ila. Nathanieli alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anajua historia za maeneo. Alikuwa ni mtu wa Mungu ambaye anajua watu wa Moshi wana changamoto A, B, C, D. Watu wa Mbeya wana changamoto A, B, C, D. Inawezekanaje Kigoma akatokea rais? Kwa haraka haraka unaweza kuona kama haiwezekani. Inawezekanaje akatokea rais sijui Ruvuma? Inawezekana kama haiwezekani. Nathanieli alikuwa ni mtu anayejua historia. Na nikueleze, mji wa Nazareti ni mji ambao ulikuwa unaonekana hakuna neno jema wala mtu mwema anayeweza kutokea Nazareti. Ilikuwa ni eneo ambalo watu wamedespise, hawaamini kama kuna mtu yote anaweza kutokea kwenye hilo eneo akavuma. Na ndivyo ilivyokuwa mpaka pale alipotokea mtu mwenye upako akabadilisha matokeo. Yesu alikuwa anajua hili jambo, na ndio maana alipojua tu ya kwamba anatakiwa kuanza huduma na huduma yangu inatakiwa kutikisa ulimwengu mzima, alipandisha mlimani akakaa na Roho wa Bwana siku 40. Alivyoshuka ile siku ya mwisho, Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho. Alafu akawaambia watu, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. Hakuanza huduma bila mafuta. Miaka yote alikuwa anaendelea kuwa seremala. Na inawezekana kama nguvu za Roho zisingepatikana angeendelea kuwa seremala. Kumbe neno jema, anaposema neno jema haliwezi kutoka Nazareti, maana nyingine ni kwamba Nazareti walikuwa wanatoka watu wa kawaida, unaishia kwenye level ya useremala. Habari zako hazienei zaidi hapo.
Kuna watu tupo Nazareti, tupo Nazareti kabisa. Tupo Nazareti kabisa. Ukiangalia kwenye ukoo wenu bilionea au milionea, hata mtu ambaye anaelekea elekea basi hapo. Kwanza walioajiriwa na serikali, sio hata wamejiajiri, walioajiriwa na serikali, mshahara ule wa 500,000 kwa mwezi wanahesabika. Ni kama 4 5 tu. Na wenyewe wanaelekea kustaafu. Sema anahitaji upako. Sema tena anahitaji upako. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia historia kutoka kina baba yetu Askofu Pastor Dickson Kabigumila. Ukiangalia kule kwao, baba alikuwa anaelezea yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye alifanikiwa kutoboa at least akasoma soma. Wa kwanza kabisa, yani kutoboa akasoma soma akamaliza sekondari akaenda chuo. Yeye ndo alikuwa wa kwanza wa kwanza. Ila wengine wote walikuwa wanaanza wanaishia njiani. Na moja kati ya vitu vilivyomsaidia ni huo upako. Bila hivyo asingetoboa. Lakini angalia, kwa sababu ameinuka kwenye familia, familia yake imefunguliwa. Tulikuwa tunaangalia tangu juzi hapa, dada yake anatangazwa TBC, Anainua jina la kina Kabigumila, Anatangaza TBC, anapewa tuzo. Nilikuwa naongea naye jana, akasema tuzo aliyopewa yeye ni kati ya mataifa kama 75, na tuzo yake haikuwa na ushindani. Yaani hakuna mtu alikuwa anaweza kupingana naye. Sasa wewe jiulize, kwenu usipopambana wewe, ndo at least hata wanaye kuangalia angalia kama mtu ambaye sasa tumempeleka fulani chuo, at least sasa wadogo zake atawasaidia. Yaani nyumbani wewe ndo anakuangalia kama nguzo. Sasa hivi ndo anakuangalia kama baba. Baba hajafa yupo, lakini wewe ndo unaangaliwa kama baba sasa. Umesoma. Na wewe tena unataka ulete mchezo uache maombi. Unataka ulete mchezo uache ibada, uanze kuishi maisha fulani hivi. Usirahisishe maisha, my brother. Usirahisishe maisha. Ukijua ulipotokea, utatafuta upako kwa nguvu zote. Na ili kujua neno jema halijawahi kutokea Nazareti, angalia hata kuzaliwa kwa Yesu. Mtu mkuu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. How is that possible? Na Mungu aliruhusu itokee, lakini wakati huo hana upako sasa, hana upako. Mama alikuwa na upako ulimjia wa Roho Mtakatifu, lakini huo upako haukumzuia asizalie kwenye hori la ng'ombe. Huo upako ulimsaidia mpaka akazaa mtoto. Upako wa mama, usitegemee maombi ya mama. Yaani sasa hivi umefikia hapa, wewe ni kijana unategemea maombi ya mama. Mama ndo afunge. Umepata jambo lako, unampigia simu mama. Mama, nimepata changamoto, mama nisaidie kufunga, niweke kwenye maombi. Wewe na mama yako nani wa kumweka mwenzako kwenye maombi? Atuongee kwa swala la nguvu, kwa sababu kama Yesu angetegemea upako wa mama yake asingekaa afunge. Kwa sababu kwa historia mama yake alikuwa akisalimia watu wanajazwa Roho. Yaani baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema akatoka akaenda kwa ndugu yake Salome, mama yake Yohana Mbatizaji. Alivyomsalimia tu yule mama, kitoto kikacheza tumboni, kile kitoto kikajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Yaani mama alijaa kiasi kwamba akisalimia watu wanajaa Roho wa Bwana. Lakini Yesu alipokuja aliachana na mambo yote yanayohusiana na familia. Aliachana kuangalia, sitaki upako wa mama wala wa baba, hapa na utafuta wa kwangu peke yangu. Akaanza kutafuta kwa mifungo, akahama nyumbani, akaingia porini, akaingia jangwani. Kuna mahali ufike na wewe ujifungie, utafute, kwa sababu usipokaa chini ukajifungia mahali pasiri, hautakaa ujue Mungu anaweza kufanya nini na maisha yako. Hautakaa ujue uwezo ulionao kama Mungu akikushukia juu yako. Mtu yoyote unayeona anafanya mambo makuu ni mtu ambaye alikaa mahali akamwambia Mungu, siondoki hapa kama hakuna kitu kimeshuka juu ya kichwa changu. Kama alivyokuwa Musa akamwambia Bwana, kama uso wako hautakuja juu yangu Yesu, siondoki mahali hapa. Ikiwa nguvu zako hazitakuja juu yangu, siondoki mahali hapa. Akakaa. Siku ya kwanza Musa anasubiri, siku ya pili Musa anasubiri, siku ya 40 Musa anasubiri, anasubiri tu. Anajua nikiondoka bila uso, familia niliyotoka nitaishia kuwa maskini, nitaishia kuoa na kuachika au kuolewa na kuachika kama wengine bila upako. Sasa hivi uko hapa unawaza kuolewa, uolewe na wewe uzae mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, uachike kama dada yako alivyoachika au kama mama yako alivyoachika, uendelee. Hiyo laana inavunjwa na upako. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Tuone kazi tatu za upako haraka haraka pale. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Nisomee hapo haraka haraka.
Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku
Anasema tena itakuwa katika siku hiyo.
Mzigo wake utaondoka
Jambo la kwanza, kazi ya upako ni kuondoa mizigo kwenye maisha ya watu. Mzigo wote ulionao hautaondolewa na kitu kingine kama hakuna upako. Na ukitegemea upako wa hivi utakuwa unakujaga mara moja kwa mwaka. Unategemea upako wa mchungaji wa Jumapili. Mchungaji ndo aje akuombee. Maana ni kwamba mizigo yako utakuwa unatembea nayo Jumatatu mpaka Jumapili. Tafuta upako wako binafsi, hakuna mzigo unatoka kaa juu yako. Alafu Yesu anasemaje? Endelea kusoma mchungaji.
na nira yake itavunjika
Lakini jambo la pili, nira itavunjwa. Nira kwa wale ambao wamekaa vijijini, unakuta ng'ombe wanalima wawili. Wale ng'ombe wanakuwa wamefunganishwa, kuna likitu limewaunganisha pale mbele. Na lile likitu linaamua speed yani hata kama mwingine ana speed kuliko huyu, hawezi akaenda zaidi yake kwa sababu ile nira inawazuia, inawafanya waende na speed moja. Huyu akikaa huyu hawezi akatembea. Maana nyingine ni kwamba anaposema na nira itavunjwa, kuna kitu ambacho kinaweza kimeunganisha maisha yako na kitu kingine. Kila ukitaka kwenda, ukitaka kuvuta mguu hautoki. Kila ukitaka kupiga hatua hautoki, kwa sababu kile kitu hakijapiga hatua hakikuruhusu kupiga hatua. Nira itavunjwa. Alafu
Anasema nayo nira itaharibiwa
lakini sio tu itavunjwa, itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Mtu yote anayetiwa mafuta, mambo matatu haraka sana huwa yanatokea juu yake. Jambo la kwanza, mizigo inaondolewa. Jambo la pili, nira inavunjwa. Alafu jambo la tatu, nira inaharibiwa kabisa, ili hata adui asiweze kuiungaunga airudishe tena. Yaani nira inaharibiwa, hawezi akaiungaunga, hata akusanye mainjinia 200 wanaojua kuungaunga nira wa mekaniko hawawezi wakaiunga ikafanya kazi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kazi nyingine ya upako, kwa nini upate upako? Zaburi ya 92 mstari wa 10. Zaburi ya 92 mstari wa 10. Daudi anasema you have anointed, anasema Bwana umenipaka mafuta na pembe yangu. Anasema you are, na,
Bali pembe yangu umeinua
anasema bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati.
kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi,
Sasa anzia chini kuja juu, anzia chini kuja juu, anzia chini kuja juu. Soma hilo andiko, soma tena.
nimepakwa mafuta mabichi,
Anasema nimepakwa mafuta mabichi, nimepakwa mafuta mabichi. Moja kati ya kitu kilibadilisha maisha ya Daudi, kijana ambaye alivyotokezea tu watu wakamuona ana macho mekundu, ana uso mzuri, lakini hajawahi kwenye vikao vya familia haitwi, kwenye vitu vya muhimu vya familia haitwi. Daudi alikuwa anajua moja kati ya kitu ambacho akikipata maisha yake yamebadilika ni mafuta. Anasema nimepakwa mafuta mabichi. Baada ya kupakwa mafuta, nini kimetokea?
bali pembe yangu umeinua
Pembe yangu imeinuka
kama pembe ya nyati.
kama pembe ya nyati. Biblia ya Kiingereza inasema you have exalted my horn as the horn of a unicorn. Huyo mnyama aliyetumiwa hapo unicorn sio nyati. Hii ya Kiswahili inasema nyati. Huyo mnyama aliyetumiwa hapo unicorn sio nyati. Ni mnyama fulani ambaye silaha yake ndio hiyo. Pembe ni ishara ya silaha. Sasa huyo mnyama ana hiyo pembe moja. Hiyo pembe iko moja tu hapa kwenye kichwa, imetokea hapa kwenye kichwa moja. Na huyo mnyama, hiyo pembe, urefu wa pembe unaamua ukubwa wa ulinzi, kwa sababu unajua hata wewe ni ngumu kumkaribia mnyama yote mwenye pembe ndefu, Huo unaogopa. Sasa urefu wa pembe ya ule mnyama ndo unaamua ulinzi atakao kuwa nao. Na ndio kitu pekee alichonacho cha kujilinda. Lakini pembe haijawahi kuinuka. Pembe maana nyingine ni kwamba pembe inakaaga kichwani. Maana nyingine ni kwamba kichwa cha Daudi hakikuwahi kuinuka. Kiliinuka baada ya kupakwa mafuta. Nilikuwa nasoma andiko fulani kwenye kitabu cha Zekaria sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18. Nikaona Biblia inasema kwa habari kuna pembe nne zimekaa mahali, pembe nne zimekaa mahali zinapiga watu na kuzuia watu wasiinue vichwa. Sema usipoona hautaamini. Sasa fungua hapo. Wewe usipoona hautaamini. Soma pastor.
Zekaria 1:18. Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne.
Anasema nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne.
Nami nikamuuliza yule malaika nne.
Pembe ngapi?
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami,
Nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi?
nini hizi? Naye akanijibu, hizi Na Israeli na Yerusalemu.
Ndio.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda,
Sasa angalia zile pembe kwenye ulimwengu wa roho. Hizi ni pembe za giza. Anasema hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata
wakawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake.
maana yake walikuwa wanatembea wameinama, wanatembea wameinama, hawawezi kuangalia mbele. Kichwa kisipoinuka mara nyingine kwamba huwezi kuangalia unapoelekea. Lakini pia kichwa kikiinama hivi, unaweza ukakimbia ukiwa umeinama hivi? Hata ukikimbia utakuwa unakimbia kwa kubahatisha, kwa sababu hauoni. Sasa kinachowatoa watu kwenye hizo pembe za giza ni upako. Upako ndio utainua na kutangaza kitu kilichoko ndani yako. Andika hiyo. Upako ndio utakao niinua na kutangaza kile nilichokibeba. Upako ndio utakao niinua na kutangaza kile nilichokibeba. Ndio maana Daudi anasema umeinua pembe yangu, na hiyo pembe imeinuka baada ya kupakwa mafuta. Mara nyingine moja kati ya kazi ya upako ni kukuinua wewe na kutangaza ulichokibeba. Ndio maana Yesu alipotokea, Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho. Tafsiri ya haraka haraka, akarudi na upako. Aliporudi na upako, Luka sura ya 4 mstari wa 14 inasema habari zake zikaenea katika nchi za kando kando. Maana nyingine ni kwamba kadri unavyozidi kupakwa mafuta ndivyo ambavyo habari zako zinazidi kuenea. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14, 13, 14 na kuendelea. Biblia inasema Daudi akapakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta, habari zake zinaanza kuenea. Tunasikia watu wanaanza kumtaja Daudi hata ikulu. Kuna kijana yupo mahali anajua kuimba, anajua kupiga kinanda. Kabla ya hapo hatukuwahi kusikia chochote. Kabla ya hapo hatukuwahi kujua hata Daudi aliwahi kuuaga. Kumbe Daudi huwa anaimbaga nyimbo lakini zinaishiaga chini chini. Kumbe Daudi alikuwa anapigaga matukio, anafanya miujiza, anaua simba na dubu, anaua, alafu hizo habari haziendi mahali. Inawezekana alikuwa anajitahidi kupush kwa ndugu zake, anapush lakini ndugu zake hamna, anapush kwa marafiki zake lakini hakuna. Unajua kitu chochote kikifanya bila upako, hata kama ni wimbo hauna upako, utakuwa unapush, wewe ndio unapush. Yaani wenyewe bila wewe kuupush hakuna kinachotokea. Utakuwa unalazimisha watu wa like. Mambo mazito haya. Bwana asifiwe sana. Sema mambo mazito. Tafuta upako. Tafuta upako. Tafuta upako. Na kwa nini utafute? Kwa sababu upako unapatikana. Upako ni kitu adimu sana, na ndio maana sio kila mtu anacho, kwa sababu wengi hawapo tayari kulipa gharama ya kuutafuta. Wengi wanapenda kuombewa, hawapendi kwenda mahali pasiri wakae na Mungu. Kwa sababu moja kati ya kitu Mungu atakifanya unapokaa mahali pasiri ni huo upako. Huo upako utaupata tu. Yaani utatoka, watu watasema unang'aa kama watu watashangaa Yesu alipoingia kwenye mahali pasiri alitoka sura imebadilika, mpaka mavazi yamebadilika. Mara nyingine ni kwamba mpaka mavazi yalibeba upako, kiasi kwamba yeyote aliyekuwa anakuja anashika vazi anapona. Upako. Upako. Niongee mambo machache kuhusu upako alafu tuendelee sasa. Upako, jambo lingine ni kwamba unaleta mamlaka juu ya mtu. Unaleta mamlaka juu ya mtu mwilini na rohoni. Unaleta mamlaka kwa mtu mwilini na rohoni. Hiyo hiyo Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 13. Daudi alipopakwa mafuta, Biblia inasema jambo la kwanza, Daudi alipakwa mafuta ili awe mfalme. Katika Agano la Kale kuna aina kama tatu za watu ambao walikuwa wanapakwa mafuta. Aina ya kwanza ni wafalme, lakini wa pili walikuwa wanapakwa mafuta ni makuhani, na wengine walikuwa wanapakwa mafuta ni manabii. Hao walikuwa wanapakwa mafuta ili waweze kuingia katika zile ofisi zao. Maana nyingine ni kwamba na kadri jinsi mtu alivyokuwa anapakwa mafuta ndivyo jinsi alivyokuwa anazidi kuwa elevated juu, anazidi kupandishwa cheo. Yaani kila mtu akitaka kupandishwa cheo alikuwa anapakwa mafuta. Daudi alipakwa mafuta mara ya kwanza, lakini alipata tu sauti na uwezo wa kuingia ikulu. Akaja akapakwa mafuta mara ya pili, akawa kiongozi juu ya Yuda. Akaja tena akapakwa mafuta mara ya tatu, akawa kiongozi juu ya Israeli yote. Alipakwa mafuta mara tatu. Sasa hiyo ni homework. Kama hujawahi kuona hizo habari, kasome sasa. Kasome ukaone. Kadri alivyokuwa anazidi kupakwa mafuta, alikuwa anazidi kuwa na mamlaka na sauti rohoni na mwilini. Najuaje hili? Turudi hapa kwa Daudi sasa. Tumuongelee Daudi kama mtu ambaye alipakwa mafuta. Alipopakwa mafuta mara ya kwanza, Kuanzia pale alitofautishwa na ndugu zake. Lakini jambo la pili, alipokuwa akifanya vile alivyokuwa anavifanya zamani, hata rohoni sauti yake, yani zamani anaweza kuwa alikuwa anapiga kinubi chake lakini hakuna matokeo. Lakini sasa hivi akiingia mahali penye pepo akiwa anapiga kinubi, rohoni kwa sababu alishapakwa mafuta rohoni, anajua huyu mtu ameongezewa mamlaka, pepo zinakimbia. Hahitaji hata kuongea. Hauwezi ukagusa biashara ya mtu mwenye upako. Yaani pepo zikaja zikaharibu biashara ya mtu mwenye upako. How comes? Haiwezekani. Haiwezekani. Mapepo wanaelewa upako kuliko vitu vingine vyote. Mahali fulani wana wa Skewa wameingia kwenye mji ambao wanaenda kutoa pepo. Walivyofika wakasema tunakutoa kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Walimtaja Yesu. Yesu alikuwa anaitwa mpaka mafuta, alikuwa anaitwa Masihi wa Bwana. Yesu maana nyingine Masihi ni kwamba ni mpakwa mafuta. Lakini mtu wa pili ni Paulo. Paulo alikuwa amepakwa mafuta. Wale jamaa walikuwa hawajapakwa mafuta. Pepo akasema Yesu tunamfahamu, huyo ni mpakwa mafuta wa Bwana. Paulo naye pia tunamfahamu. Usijaribu kufanikiwa kwa mgongo wa mtu aliyetafuta mafuta. Wale jamaa watakushughulikia vibaya mno. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi sipendi kuona watu legelege, kachukua kastika ka nabii wake, kakaeka kwenye gari, basi akipanda kwenye gari hawazi kingine chochote, anaamini kastika kanabii kako pale nyuma, kastika kanabii katakuwa haombi hata kuomba, hadi akiwa barabarani, maana kwamba sisi hatuombi ili tuepushe na sisi tunaamini hatuwezi kupata ajali. Si ndio tunaamini? Sisi tunaamini hivyo. Kwa sababu najua siongei na watu wageni. Lakini sasa ukiwa kwenye gari unaweza kuwa unaendelea kuomba, unaendelea kumtafakari Roho Mtakatifu, unaendelea kushandabalaize. Sasa yeye akiwa kwenye gari ameshaweka kastika kule nyuma, naamini kila kitu kimekuwa shwari. Haombi, hafanyi chochote akiwa kwenye gari. Zaidi sana akifungulia habari zake za michezo, anaendelea kusikiliza habari zake za michezo akiwa kwenye gari mpaka anashuka. Naamini kastika kanabii amekaeka mpaka kwenye nani ya kitanda. Yaani ile stika amebandika mpaka pale kwenye nani ya kitanda. Kwa hiyo akishaangalia tu picha ya nabii pale analala. Naamini sasa upako wa nabii unamtetea. Watu wa hivi ni legelege sana na hawezi wakafika mbali. Wengi wa hivi nabii akifa wanapotea jumla. Nabii akiacha kuomba, nabii akianguka kwenye dhambi anasema Mungu hayupo, hamna mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa sababu akili yake yote alikuwa ameweka kwa nabii. Paulo anawaambia watu, na yote niliyotenda na miujiza yote mliona Mungu anaifanya kupitia mimi, nifuateni mimi kama ninavyomfuata. Anawaonyesha anayemfuata kama ninavyomfuata Kristo. Anataka watu wafunge kama yeye anavyofunga wakati anamfuata Kristo. Moja kati ya kazi kubwa ambayo baba anaifanya ni kutengeneza watu. Huwa anasema hapa, anasema mtu wa chini kabisa ABC anatakiwa awe kama nani? Kama yeye. Maana nyingine kwamba yeye ndo mtu wa chini wa ABC. Sasa hebu imagine baba ndo mtu wa chini wa ABC. Mara nyingine hapa tuna watu ambao wamemzidi baba. Baba akiwa mtu wa chini wa ABC, maana yake kama yeye amefanikiwa kwa neema ya Mungu kufungua makanisa 20, wewe unatakiwa ufungue mangapi? At least kuanzia hata 22, 23 kuendelea. At least, yani kuanzia hapo 22, 23 na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Nimesema upako unakuongezea sauti na mamlaka rohoni. Lakini jambo lingine, upako unakufundisha. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 na ule mstari wa 27. Anasema hamna budi ya kufundishwa chochote na mtu yeyote, kwa sababu yale mafuta yaliyo ndani yenu yanawafundisha. Mafuta yaliyo ndani yenu yanafanyeje? Yanawafundisha. Bwana asifiwe sana. Aya, jambo lingine, upako unaweza ukija kwenye maisha ya mtu unaweza kuwa unamsaidia mtu kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano kuna zile roho saba zinaongelewa kwenye Isaya 11 mstari wa 2. Anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na maarifa, roho ya shauri na uweza, alafu roho ya kumcha Bwana na ya ufahamu. Anataja zile roho saba. Ili uweze kuwa mtu unayeshauri watu. Mimi nilisoma neno nikaona kuna mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Hebu tusome hapo Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 23. Mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Huyu jamaa alikuwa na upako juu yake, upako fulani wa kushauri watu. Yaani upako uliokuwa umekaa juu yake ni huo wa kushauri watu. Akikushauri kitu Biblia inasema ni sawa na Mungu amekushauri. Akikwambia kitu ni sawa na Mungu amekwambia. Tusome mchungaji.
Samueli wa pili 16:23. Na shauri lake Ahithofeli
Na shauri lake Ahithofeli. Yaani Ahithofeli akikushauri.
alilokuwa akilitoa siku zile.
Huyu jamaa alikuwa anamshauri Daudi, alikuwa ni mshauri wa Daudi.
Lakini baadaye akahama kwa Daudi akahamia kwa Absalom. Alilokuwa akilitoa siku zile
Lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu.
lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Tafsiri nyingine za Biblia zinasema ni kama ni sawa, yani ushauri ambao angekupa huyu Ahithofeli ni sawa na ushauri ambao angekupa Mungu. Huyu jamaa alikuwa na upako wa kushauri watu. Hauwezi ukaenda kwake na kesi yoyote ikafeli. Haiwezekani. Huyu jamaa alikuwa akikupa ushauri hauwezi ukafeli. Yaani chochote atakachokuambia ukikifanyia kazi kinakuwa, kinatokea. Kuna watu kama Suleiman walikuwa na upako fulani wa hekima. Upako fulani wa hekima ni kujua cha kufanya na namna ya kukifanya. Huo upako ulikuwa juu yake. Alikuwa hakuna kitu kinaenda kwa Suleimani kinashindikana. Hakuna methali wala kitendawili ambacho tampelekea Suleimani akashindwa. Ni kwa sababu ya aina fulani ya upako iliyokuwa imekaa juu yake. Kuna watu kama Daudi hawakuwahi kushindwa vita. Ni kwa sababu alikuwa na upako. Moja kati ya vitu upako utafanya, utakupa nguvu ya kushinda maadui. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 23 mstari wa 5, anasema Bwana amekijaza kikombe changu mafuta. Anasema kikombe changu kinafurika mafuta, alafu na nini?
Kikombe changu kinafurika.
Kikombe changu kinafurika mafuta, alafu
Anasema waandaa meza mbele yangu
waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, lakini umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
machoni pa watesi, umenipaka mafuta kichwani pangu.
Upako aliokuwa nao Daudi ni upako ambao hata akikaa mbele za adui zake akiwa anakula hawezi kumfanya kitu. Upako fulani wa vita. Kuna mtu akiingia mahali hakuna nguvu ya giza inaweza ikatoboa. Mfano baba yetu Bishop Gwajima akisema kitu inakuwa, nguvu za giza za ile eneo zinasikia. Akisema biashara ianze kukubali kwenye haya mazingira, haijalishi ni kitu gani kilikuwa kimejikusanya kwenye haya mazingira, kwa sababu aliyetamka ni mtu mwenye upako. Mtu mwenye upako akisema tia maji kwenye mabalasi alafu peleka mezani, yanakuwa divai. Daudi upako aliokuwa nao ni kwamba alipakwa mafuta. Kati ya kitu nataka tumwambie Bwana leo, Bwana nipake mafuta kichwani, lakini tu usiishie kichwani. Hakikisha na kikombe changu kinafurika. Hakikisha ninafurika upako. Hakikisha Bwana ninafurika mafuta. Kuna watu ambao Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, kuna watu wanaitwa wanawali 10 ambao watano walikuwa na hekima na watano walikuwa wapumbavu. Hao wapumbavu walikuwa na taa lakini hawakuwa na mafuta. Maana nyingine ni kwamba walikuwa na resources na vitu vingine vyote, kila kitu kingine walikuwa wamekiweka vizuri, lakini hawana mafuta. Ni sawa na mtu aliye na gari lakini hana mafuta. Maana nyingine ni kwamba mafuta ndio yanayofanya injini ianze kufanya kazi. Mafuta ndio yatakayofanya gari litembee. Mahali mafuta yatakapoishia ndio mahali mwendo wako unapoishia. Mahali mafuta yanapoishia ndio mahali hatima yako inapoishia. Hauwezi ukaenda umbali wote ambao unataka kwenda, unategemea na kiwango cha mafuta ulichonacho. Umbali wote unataka kwenda kwenye haya maisha unategemea na kiwango cha mafuta ulichobeba. Nataka tukiwa tunaomba kwa habari ya upako, usiombe kilegelege. Mwambie Mungu, nimegundua nina taa, nimegundua kipawa tayari ninacho, nimegundua uinjilisti upo ndani yangu, nimegundua biashara ipo ndani yangu, nimegundua utume tayari nao, nimegundua nina taa, lakini taa yangu haitawaka kama hakuna mafuta. Kuna muda ambao utafika. Sasa hivi inaweza kuwa usione umuhimu wa mafuta, ni kwa sababu upo kwenye season fulani ambayo haihitaji mafuta, lakini kuna season ambayo inakuja. Hiyo season watu watakaofanikiwa kuingia, watu watakaofunguliwa mlango na kupenya ni watu wenye mafuta peke yao. Biblia inasema bwana harusi alipokuja, waliofunguliwa mlango ni wale wenye taa zenye mafuta. Mungu anaweza akafungua mlango wa kutoka hapa tuende kimataifa, lakini sio kila mtu ataenda kwa sababu ana kipawa. Sio kila mtu ataenda kwa sababu anajua kuimba. Sio kila mwimbaji amekuwa wa kimataifa. Sio kila mhubiri amekuwa wa kimataifa. Watu ambao mlango umewafungukia ni watu ambao kwa hekima waliokuwa nayo walitafuta kwanza mafuta. Seek the oil. Tafuta mafuta usiku wa leo. Mwambie Bwana, nataka mafuta. Nataka mafuta. Hatua ya kwanza ya taa taa ninayo. Taa ninayo. Taa ninayo. Taa ninayo. Kitakachofanya uendelee kuwaka ni mafuta ulionayo. Ukiona hii taa inawaka, kuna unit za umeme zinateketea. Ukiona kibatari au chemli inawaka, kuna mafuta yanateketea. Kuna utambi unateketea. Huwezi ukawaka kama huna mafuta. Mtu yeyote unayemwona anawaka kwenye siku za mwisho ni mtu ambaye kuna mahali ameconnect pipe yake ya rohoni Hiyo pipe inaporomosha mafuta kila siku. Yoyote kama unavyomwona baba anaendelea kuwaka, baba kuna mahali amejiconnect panapomwongezea mafuta. Panapomwongezea mafuta. Natamani tukiwa tunaomba umwambie Bwana, this is my cry. Sitaki kuondoka hapa bila mafuta. Na kitu ambacho Mungu ametuhakikishia ni kwamba ukiwa mafuta yatakoma au yataacha kutoka pale ambapo vyombo vitakuwa vimeisha. Usiku wa leo mafuta yataacha kutoka au mafuta yatakoma kutoka mbinguni pale ambapo vyombo vimeisha. Lakini ukiwa unaendelea kuongeza vyombo, Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, yule mwanamke anaambiwa nenda akakusanye vyombo, na sio tu vile vya nyumbani, ukaazime pia. If there is that possibility, kama unaweza hata ukaazima uwezo wa jirani yako wa kuomba leo, ukiweza hata kunena kwa lugha azima, lakini tunaazima kwa sababu tunataka mafuta, tunataka kutoka kwenye umaskini. Mafuta alipoingia kwa yule mwanamke alitoka kwenye umaskini. Mafuta alipoingia nyumbani kwake aliingia kwenye dimension nyingine. Utahama dimension leo kama ukiyapata mafuta. Kinachofanya watu wanahama dimension ni mafuta. Mafuta yakija hauhitaji kujitangaza sana. Mafuta yakija hauhitaji kukusanya watu sana uongee nao. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. Na kwa sababu amenipaka mafuta, sihitaji kubandika posta niite watu. Watu walianza kuja kwa sababu watu wanajuaga vichwa vyenye mafuta na visivyo na mafuta. Watu wanajua mhubiri mwenye mafuta na asiye na mafuta. Watu wanajua mwimbaji mwenye mafuta na asiye na mafuta. Wanajua. Unapataje upako? Namna ya kwanza ya kupata upako. Namna ya kwanza ya kupata upako, lazima kwanza ukubali kujitakasa kwa kujitenga. Ukubali kujitakasa kwa kujitenga. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na 21 anasema katika nyumba kubwa vipo vyombo vingi, vingine ni vya miti, vingine ni vya dhahabu, vingine ni vya udongo, vingine ni vya nini. Lakini mstari wa 21 anasema mtu akijitakasa kwa kujitenga, mtu akijitakasa kwa kujitenga atakuwa ni chombo kinachofaa kwa matumizi. Chombo ambacho Mungu atakijaza mafuta usiku wa leo ni chombo ambacho kitaambia God, I am here, sanctify me. Bwana niko hapa, nitakase, nifinyange tena, niponde ponde tena, niunde upya Mungu, nifanye kuwa chombo fulani kitakachobeba mafuta. Mungu anasema haijalishi wewe ni wa mti, lakini kama umebeba mafuta you are valuable. Haijalishi wewe ni wa dhahabu, udhahabu hauna thamani mbele za Mungu kama hauna mafuta. Kuwa chombo cha mti sio issue. Issue ni una mafuta. Ndio ambacho Mungu anakisema kwamba mtu akijitakasa kwa kujitenga atakuwa chombo kinachofaa kwa ajili ya matumizi. Maana ni kwamba Mungu hatumii kila chombo. Mungu anatumia watu walio, na ukisikia neno kutakasa maana yake ni kuweka kitu wakfu kwa ajili ya matumizi fulani tu. For God only. Kwa Bwana na kwa ajili ya Bwana. Mungu anamwambia Yeremia, nimekupa upako uwe nabii juu ya mataifa. Lakini kabla huo upako sijakupa, nilianza kwanza kukutakasa. Nilianza kukutengeneza, kwa sababu moja kati ya kitu kinaua upako ni tabia za siri. Bado uko na struggle na baadhi ya tabia za siri. Mwingine uko hapa inaweza kuwa sio dhambi, lakini upako haukai na watu wanaongea sana. Unaongea, unaongea, ukianza kuongea nusu saa zima umeongea bila break. Unaongea, unahama stori za John, unahamia kwa Saidi, unatoka kwa Saidi unarudi kwa mpangaji mliyepanga naye jirani, unatoka hapo unaanza kuongelea jinsi ambavyo ulikuwa unatembea barabarani mtu akajikwaa akaanguka. What is that for? Moja kati ya siri Yesu anatupa ya kutunza upako ni maneno yawe machache. Ndio, ndio, sio, sio. Moja kati ya Yesu kitu alikuwa anawaambia mitume wakati anawatuma baada ya kuwapa upako, Biblia inasema akawapa nguvu alafu akawatuma. Akawaambia hata njiani msisalimie watu, msiwe na hii maneno maneno mengi. Acha. Ukianza maneno yako yakianza kuwa machache, hiyo ni dalili ya kwamba Mungu atakutumia. Baba huwa anasema kuna tabia fulani ukizitengeneza unaanza kufanana na Mungu. Kwa mfano, Mungu halali, ukipunguza muda wako wa kulala unaanza kumfanania Mungu. Mungu hali, ukianza kupunguza kula kula Unaanza kumfanania Mungu. Sasa huku ndo kujitakasa. Kujitakasa sio tu kuacha zinaa alafu ukae tu kama gogo. Ukishamaliza kuacha zinaa, unaingia stage ya pili ya kujichonga, ya kutengeneza tabia zitakazo host huo upako ufanye kazi. Nikwambia mchana tuna watu wengi wanatafuta nguvu za Roho Mtakatifu, lakini hawamtafuti kwanza Roho Mtakatifu. Wakati Biblia inasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia kwanza Roho. Maana yake Roho atakuja kwanza. Ukishampata kwanza Roho ndo utapata nguvu. Ukiona kama mtu leo kanadhihirisha miujiza na nini, lakini kanatembea na mabinti walioko hapo hapo kanisani, huyo ni mtu ambaye alitafuta nguvu akaacha Roho. Kwa sababu ukimpata Roho Mtakatifu, nilikwambia atachonga tabia, atakatakata kila makando kando. Moja kati ya kazi ambayo Mungu anaifanya kama mkulima, ambao anasema Yesu anasema ni mzabibu na baba yake ni mkulima na sisi ni matawi. Moja kati ya kitu Mungu anakifanya ni kukuprune. Mungu atakuwa anakuprune, anakata vitu visivyofaa. Amegundua Facebook inakupotezea muda, Roho Mtakatifu atakwambia stop that. Usiamkie Facebook, usiamkie Instagram. Watu wengi hapa Mungu anakujaza mafuta, lakini moja kati ya tundu linalovujisha hayo mafuta ni huo muda unaopoteza TikTok. Unapoteza muda. Napenda kumtumia Joti. Unamwangalia Joti masaa mawili mazima. Masaa mawili mazima kabisa. Wakati ambapo ungeangalia video za TB Joshua hata tatu kahamia na za Makandiwa zinazohusu hata healing. Ukitoka hapo, kwa sababu chochote unachokiangalia you'll become what you behold. Utakuwa kile ambacho unakitazama sana. Bwana asifiwe sana. Nimesema utakuwa kile ambacho unakitazama sana. Jambo la pili litakalofanya uwe na upako, mbali na kujitakasa na kujitenga, jitenge kwenye vitu vyote ambavyo havihusiani. Yaani vingine vinaweza kuwa sio dhambi, ila ndio vinavujishaga upako. Sasa kuongea sana, yaani kama hiyo kuongea sana, hiyo Roho wa Bwana ananisisitiza hiyo kuongea sana, hiyo kuongea sana. Kuna mtu punguza kuongea, punguza, acha kuongea sana. Jambo la pili ni kwa kuamua kuwa mtumishi wa watu wenye upako. Kwa kuamua kuwa mtumishi wa watu wenye upako. Namna nyingine ya kupata upako ni kutumikia, kujishusha. Unajishusha juu ya hao watu wenye upako. Elisha alikuwa anajua hii siri. Akawa anaambiwa na Elia, baki hapa, mimi naweza nikajihudumia, Bwana amenituma niende mahali fulani, ninaweza kwenda kufanya mwenyewe. Elisha anamwambia Bwana, kama aishivyo Bwana wa majeshi, mimi sitakuacha. Popote unapoenda na mimi ninaenda. Baadaye tunaona Elisha anatembea na upako mara mbili walikuwa nao Elia. Na Biblia inatuambia ni kwa sababu alikuwa akimimina maji kwenye mikono ya Elia. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11 inasema ya kwamba Elisha, wakati Yehoshafat anauliza ni nani hapa ambaye ana neno la Bwana tunaweza tukaenda kumuuliza, wakamwambia yupo Elisha yule ambaye alikuwa anamimina mikono juu ya anamimina maji juu ya mikono ya Elia. Wakasema huyo neno la Bwana atakuwa nalo. Nimeandika kitu hapa. You will become what you follow. Utakuwa kile ambacho unakifuata. Utakuwa kile ambacho unakifuata. Utakuwa kile ambacho unakifuata. Na Biblia inatuasa kufuatilia watu, kufuatilia watu. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema basi msio wavivu. Ukitaka upate upako usiwe mvivu, bali muwe wafuasi ambao kwa imani na uvumilivu walidhihirisha ahadi. Upako haupatikani na watu wavivu. Unataka tu vitu vishukie mteremko mteremko kama Gehazi. Yaani Gehazi hakuwa na kiu na upako, alikuwa na kiu na vitu. Ndio maana hata Elisha alihamishia ule ugonjwa uliokuwa kwa Naaman ukahamia kwake, mbali na kwamba ule ugonjwa ulikuwa unaweza kuwa unatembea kwenye sadaka, lakini ule ugonjwa ulimfuata Gehazi kwa sababu Gehazi alifika mahali atafuti vitu, atafuti upako, anatafuta vitu. Elisha alikuwa anajaribu kumfundisha siri ya kwamba ukiwa na upako kuna Naaman mwingine anaweza kutoka nchi nyingine akakuletea vitu. Lakini jamaa alikaachana na mtu mwenye upako kwa sababu alijui kazi ya upako, alijui maana ya upako, likamfuata mtu mwenye vitu. Fuata watu wenye upako, nyenyekea chini yao, nyenyekea chini yao. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Tusome kwa sauti.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Anasemaje?
Kwa sababu hiyo nakukumbusha
Kwa sababu hiyo nakukumbusha,
uichochee karama ya Mungu
chochea karama ya Mungu iliyo ndani yako, chochea mafuta, chochea upako wa Mungu ulio ndani yako, uliopokea kwa njia gani?
iliyo ndani yako kwa mikono yangu.
Kwa mikono yangu. Uliopokea. Huyu ni Timotheo anaambiwa. Timotheo alikuwa ni mtoto wa Paulo. Paulo alikuwa anamtuma maeneo mbalimbali ambayo Paulo wakati mwingine alikuwa anataka kwenda, anamtuma Timotheo. Timotheo mahali fulani mwingine Paulo anamuita askari mwema, eh? Askari pamoja nami. Sasa moja kati ya vitu vilimsaidia Timotheo apate upako, hapa anasema chochea karama. Moja kati ya vitu vilimsaidia Timotheo apate upako aliokuwa anatembea nao Paulo ni kumtumikia mtumishi wa Mungu. Fuata watu wenye upako. Biblia anasema kwenye Mithali 13 mstari wa 20, inasema enenda na wenye hekima, na ni swala la muda na wewe utakuwa na hekima. Wafuatilie watu wenye upako. Na namna nyingine ya kuwafuatilia, sikiliza mahubiri yao. Ukiwa unalala usiku unajua unataka kuwa kama mtu fulani, unataka kuhubiri kama mtu fulani. Mimi wakati naanza kumfuatilia baba, nilikuwa napenda baba ule uwezo katika neno aliokuwa nao. Nilikuwa naupenda, nilikuwa nautamani. Nikwambia namna nyingine pia ya kujivutia vitu kama hivi ni kuvipenda. Ukikipenda kitu kutokea mbali, kutokea ndani utakivuta. Nilikuwa napenda nikisikiza naona baba, nikasema baba mimi kwa kweli naweza nikaja nikawa hivi. Nikasema labda na umri unachangia, amesoma Biblia kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikafikia ghafla pale alipofikia. Lakini nikaamua kujifanyia jambo moja. Mdogo wangu Suleiman anakumbuka. Tunalala usiku, nafungulia audio ya mzee. Inaendelea kuongea, nitasikiliza, nikipitiwa na usingizi nitapitiwa. Nikiamka naendelea pale ambapo imeishia. Nikipitiwa na usingizi nitapitiwa. Hiyo hiyo itajirudia hiyo siku, nikiamka tena itaendelea tena pale. Kwa hiyo nikajikuta yale maneno nayasikia, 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 maandiko mengine sasa mimi ndio hivyo nimeyakariri. Yaani hivyo tu, kwa sababu kuna tofauti ya maandiko kuingia kichwani na kuingia kwenye roho yako. Sasa mimi maandiko ambayo unasikia nayo hayajaingia kichwani, yaani hata kichwa kikiondoa bado yataendelea kubakia. Ni vizuri kuyakariri kichwani, lakini hakikisha yanazama kwenye roho. Kwa hiyo nilipokuwa nasikiliza, roho yangu ikawa, kwa sababu roho hailali, roho yangu ikawa inameza, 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 inameza. Nikaanza kujikuta hiyo neema imeanza kuniingia. Vile ambavyo baba anavisikia anavisema, wakati mwingine mimi nikiwa naongea najikuta navisema. Nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo. Ndivyo ambavyo Mungu amenisaidia kwa uwezo huu mdogo ndio nao. Kupitia kusikiliza. Sikiliza mahubiri yao. Fuatilia video zao. Fuatilia mafundisho yao. Nunua vitabu vyao, soma. Katika kusoma kuna upako pia unaweza ukaupokea kupitia kusoma. Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu. Neno unaweza kuwa unaona ni maandishi hapa, lakini haya maandishi yanaweza kuwa yana pumzi. Yana nguvu fulani ya kiroho ambayo yanatembea nayo. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, sasa naomba nimalizie tu jambo la mwisho alafu tuende tukaombe. Hapa niruke hizi notes za upako, tuachane nazo. Tuachane nazo kabisa kabisa kabisa. Kuna mambo yanayochochea upako. Kuna jambo la kwanza ni prayer. Kati ya vitu vinafanya upako uwe active kwenye maisha ya mtu ni maombi. Ukipoteza maisha ya maombi, maisha ya maombi ndio yanayotibua upako ulio ndani ufanye kazi. Maisha ya maombi. Lakini jambo la pili, ibada. Elisha anawaambia watu pigeni kinanda. Kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ya 3 pale ukiendelea kuanzia mstari wa 11 kuendelea mpaka chini. Anawaambia wale watu pigeni kinanda. Kinanda kilipopigwa, kuanzia pale upako uliokuwa ndani ya Elisha ukawa activated. Upako wa kinabii ukaamka ukaanza kufanya kazi. Kitu kingine kinachochea upako ni neno. Neno linachochea upako. Kadri unavyozidi kujaa neno ndivyo unavyozidi kuchochea upako ulio ndani yako uweze kufanya kazi. Sasa hapa niachane napo. Twende upande. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulitafuta katika umri ulionao ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ni uwezesho. Neema ni uwezesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ni nini? Ni uwezesho wa Mungu. Watu ambao watatafuta neema ni wale ambao wanajua hawakustahili kupokea au kuwa na kile ambacho wanapewa.
Moja kati ya vitu neema itafanya ikija kwenye maisha yako, itakuwezesha kutembea kwenye dimension ambazo watu wengine hawajawahi kuzifikia. Itakuwezesha kutembea kwenye maeneo au kuishi maisha ambayo watu wengine hawajaweza kuyafikia. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10, Paulo anasema mimi ni mdogo, mimi ni mtumwa ambaye ni mtume ambaye ni mdogo kuliko wengine. Sina uwezo sawa na wengine. Wengine wote walinitangulia kuingia kwenye hii kazi ya utume. Mimi sikuwa hata miongoni mwa wale 12 ambao Yesu aliwachagua. Lakini kwa neema ya Mungu mimi nimekuwa hivi nilivyo na nimefanya kazi kuwapita wengine wote. Neema aliyokuwa nayo Paulo ilimsaidia kufanya vitu ambavyo mitume wengine wote walishindwa. Maana nyingine ni kwamba neema ni uwezesho. Ni uwezesho. Alipoipokea neema Mariamu, Mariamu alifanya kitu ambacho wanawake wengine hawajawahi kukifanya. Mariamu aliweza kufanya kitu ambacho sio tu wanawake wengine, lakini pia hakuna mwanadamu mwingine anaweza kufanya alichokifanya Mariamu. Nuhu alipopokea neema, alijenga safina ambayo hakuwahi kuiona popote. Na hakuna mtu aliwahi kutengeneza safina kama aliyotengeneza, na sijui kama atawahi kutokea mtu kama Nuhu except amepata neema kama aliyoipata Nuhu. Mtu yeyote unaona anafanya kitu kikubwa ni mtu ambaye amepata neema. Musa unaona anaweza kufunga siku 40, anamaliza, anarudi tu chini. Mungu anamuita tena juu, anarudi chini, anakuta watu wanaanza kuabudu ng'ombe, anavunja zile mbao alizokuwa amezibeba, anarudi tena juu, anaendelea siku nyingine 40, zikawa 80. Musa alifunga tu siku 40, alifunga mpaka zikafika siku 80. Kilichomwezesha kutembea kwenye hiyo dimension ni neema. Ndio maana tulisoma ile Kutoka 33 mstari wa 12 wa 13, anasema Bwana, ikiwa nimepata neema machoni pako. Neema ya Mungu. Sasa neema ambazo unatakiwa kuzitafuta, neema ya kwanza, andika sasa neema ambazo unatakiwa kuzitafuta kila siku. Neema ya kwanza ni neema ya kuepushwa na mabaya. Neema ya kuepushwa na mabaya. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Neema ya kuepushwa na mabaya. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema Nuhu naye akapata neema machoni pa Bwana. Wakati ambapo Mungu alikuwa anaelekea kuangamiza dunia, yeye hakuangamizwa. Wakati ambapo mabaya alikuwa anaelekea kupata watu wengine, yeye hayakumpata. Jambo la pili kuhusu neema, tuna neema nyingine inaitwa neema ya wokovu. Kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa umpokee Bwana Yesu. Hii ni moja kati ya neema ambazo ni za muhimu sana, ambazo kila mtu anatakiwa kuzipokea kabla ya kupokea ile nyingine. Neema ya wokovu. Tito sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Na neema hii inatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia. Haya, jambo jingine, neema nyingine ambayo unatakiwa kuitafuta ni neema ya utajiri. Neema ya utajiri. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini japo hakuwa maskini, lakini alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Mwanzo wa mstari anasema mkijua neema ya Mungu jinsi ilivyo. Hebu tusome hapo haraka haraka. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Neema ya utajiri. Neema nyingine ambayo unatakiwa kuipata ni neema ya utajiri. Unaona mtu kama Ibrahimu anatoka kwao bila chochote, anaenda kwenye nchi asiyoijua, kwenye nchi ya watu wasiomjua, na anakuwa tajiri. Kilichokuwa kinamsaidia ni hiyo neema ya utajiri. Na moja kati ya kitu ambacho tunafanyiwa sisi watu wa sasa hivi ni kwamba tunaunganishwa na ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu. Tunaunganishwa na neema aliyokuwa akitembea nayo Ibrahimu kwenye eneo la uchumi. Mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu anataka kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, hauhitaji tu kujua tu kuhusu biashara, hauhitaji tu kuwa na mtaji, lakini pia unahitaji neema. Bwana asifiwe sana. Tusome hapo Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 haraka haraka. Maana mwajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Maana yake hiyo ni neema. Yesu, tunajua neema hiyo ilivyo. Yesu alikuwa maskini. Sasa Biblia inaposema Yesu alikuwa maskini, twende vizuri, twende vizuri. Yesu aliwahi kulisha wanaume peke yao 5,000. Huyu tunaambiwa alikuwa maskini. Mahali pengine alisha wanaume 4,000. Huyu tunaambiwa alikuwa nini? Maskini. Alikuwa maskini.
Yesu alipokuwa hata anataka kudaiwa kodi alikuwa anajua pa kupata kodi. Hatujawahi kueleza tukio lote ambalo Yesu ameishiwa. Sasa Yesu hapa ameishiwa, Yesu akashindwa kununua chakula. Yesu alikuwa ni mtu ambaye siku moja anawatuma wanafunzi wake wakamwandalie mahali watakapofanyia sikukuu, anawatuma wakakodishe ukumbi. Yesu hakuwa mtu wa kawaida, lakini tunaambiwa Yesu alikuwa maskini. Maana ni kwamba kama Yesu asingeamua kuvaa huo umaskini, imagine jinsi ambavyo maisha ya Yesu yangekuwa. Maana yake kile tulichokiona kwenye Mathayo, Luka, Yohana, Marko ni kitu kidogo sana kulingana na hii neema ya utajiri inavyoweza kumsaidia mtu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Naona kuna watu wameanza kusinzia. Wacha tumalizie sasa. Neema nyingine ambayo unahitaji, neema maalum ya kuinua wasiostahili. Hii neema inaitwa neema maalum ya kuinua wasiostahili. Neema maalum ya kuinua wasiostahili. Neema maalum ya kuinua wasiostahili. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Neema maalum ya kuinua wasiostahili. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Paulo anasema mimi ambaye sikustahili kuitwa hata mtume, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo na nimefanya kazi kupita wengine. Hiyo ni neema inayo. Sasa mara nyingine kwamba ukiipata hii neema ya kustahilisha mahali usipostahili, utashangaa jinsi mambo yako yanavyoenda. Utaenda mahali ambapo kwenye tangazo la kazi wanasema tunahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 3, lakini wewe una uzoefu wa miezi 2 na hiyo kazi utaipata. Kwa nini unaipata? Ni kwa sababu ya hii neema inayostahilisha watu wasiostahili. Unaenda mahali wanahitaji mtu mwenye umri fulani, mwenye vigezo fulani, lakini kwa sababu ya hii neema utapata hiyo nafasi kwa sababu ya hii neema inayostahilisha watu wasiostahili. Neema nyingine ambayo unahitaji, zipo nyingi mno, ila hapa nakueleza chache. Ni neema ya maalum inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Neema maalum inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Neema maalum inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Neema maalum inayosaidia watu.
Zaburi ya 89 mstari wa 20 anasema, mtumishi wangu Daudi nimempaka mafuta yangu matakatifu. Upako ni mafuta ya Mungu. Yaani Mungu akitaka kwenda mahali popote, kama wewe ambavyo huwa unaoga unajipaka mafuta, unajipiga na perfume. Perfume na mafuta ya Mungu ni upako. Anasema nimempaka mafuta yangu. Maana nyingine ni kwamba upako ni mafuta ya Mungu. Mungu akiachilia upako kwenye maisha yako, amekupa mafuta yake. Mafuta yana kazi ya kulainisha kitu, kufanya kitu kiende kwa wepesi. Kwa wale waliosoma magari kama mimi na mashine na mitambo, huwa tunatumia kitu kinaitwa grease kwa ajili ya kulainisha. Lakini pia mafuta yana tabia ya kufanya kitu kipendeze, king'ae, kivutie. Ukiona mtu amependeza vizuri, uso unang'aa vizuri, ni kwa sababu ya mafuta. Mafuta. Usiku wa leo tamani kuondoka kwenye ibada hii ukiwa na mafuta. Na ninamwamini Bwana una uwezo wa kuondoka na mafuta katika jina la Yesu. Nataka kama kuna mtu yuko tayari kuomba useme amina ya nguvu tena katika jina la Yesu. Hapo uliposema ee Bwana Yesu, sema tena kwa
Unayeomba nasi kwa njia ya mtandao, endelea kuomba, mwambie Bwana, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta. Mungu unayepaka watu mafuta, nyosha mkono wako, chovya kwenye mafuta, unipake usiku wa leo, unipake usiku wa leo. Shana rabababa yakana masana. Malaika wa Bwana mnaopaka watu mafuta, jazeni pembe zenu mafuta, mje mnimwagie, mje mnimwagie, mje mnimwagie, mje mnimwagie. Nimwagie mafuta Baba, nimwagie mafuta, nimwagie mafuta. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Rapapapapa, rapapapapa, Ishayaba, rapayanda ragaba, ilakapayanda da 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 da, zagada baba baba baba, zabara baba baba baba. Mafuta ina tabia ya kuvunja nira. Shatarada yakatalarababa, rapayanda zagadagadagaba, zagadagabagaba, rapapapapapa, rapapapapapa. Biblia inasema na mafuta yanashuka kwenye ndevu za Haruni. Leo siweki ndevu za Haruni, mafuta yashuke kwenye kichwa changu mpaka kwenye upindo wa mavazi yangu. Rana masana yakatala barada zanana mashadagaba rababababa rababababa yakatala masana zakataya yatayama ataria randia basata leparadada radada baba baba radada baba baba isanamana ranakataya mashagaria leparana. Mafuta uliowapaka akina Ibrahimu wakawa matajiri. Nipake Bwana, nipake Bwana uliompaka Daudi. Yana masaka yatalabarada. Mafuta aliyopakwa Daudi yalimhamisha kutoka kwenye kuchunga kondoo mpaka ikulu. Zababababa rababababa rababababa yakatabaya yatata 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 rakakaka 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 ilabasana anabasaka ilagaradada rabadabaraba rabadabaraba rabababa rabababa. Kama Yesu alihitaji mafuta, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hii dunia inasikia watu waliopakwa mafuta. Rapara yanabasana zavanama apalagada yakakaka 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 esa apayada. Anoint me, oh Spirit of God, anoint me. Roho Bwana, anoint me. Sada baba, sada baba, sada baba, Shadabababa, rabababa, rabababa, rabababa. Naongeza chombo, mafuta yasikate. Naongeza chombo, mafuta yasikate. Shatata, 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 shatata. Rakaka, rakaka, rakaka. Yananana, yananana sana libarabadia abrapaya masiakata leparana zatata rakakata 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 rakakata. Mafuta uliowapaka akina Kathryn Kuhlman, Yesu mpake mwanamke mmoja mahali hapa ila basana yakatabababa rababababa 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 yatata yatata zagabaraba. Nilikwambia mafuta sio kwa ajili ya watu wavivu. Ongeza, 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 ongeza. Elibaria banta lebra paria mashapalada rananana ranana masana lagabarababa rabadabaraba rabarabaraba radada. Yale majira ya kuishi kwa mafuta ya wachungaji yameisha. Nataka ya kwangu, nataka ya kwangu, nataka ya kwangu. Haya baba baba baba, haya baba baba baba. Yakatabadaba zakabrapa apabrabababa rapapapapa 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 ratata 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 yakapalada salabasaya masagadaba ragadabadaba ayayayaya ayayayaya eshadaba alabario rabababa yananamasana. Bwana akupake mafuta ya biashara, Bwana akupake mafuta ya huduma, Bwana akupake ayata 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 sana arabayakata zapapapapa rapapapapa rakatabadaba zagadabadaba. Mkono wa Bwana unashuka juu ya mtu. Kuna mtu uko mahali hapa, mkono wa Bwana unakushukia kwa nguvu. Utaanza kuhisi kama kuna vitu vinatembea ndani ya mwili, utaanza kuhisi hiyo nguvu, hiyo nguvu hiyo inatembea kama shoti imeingia ndani. Shanama yanana masaka lakatalabaraba rapapapapa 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 yatata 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 ebayakayaba yakadabadaba yadabarabababa rapapapapapa rapapapapapa rapapapapa isalagabaria rapariabada rabasata lekepelia abrapayo masandakata. Huo mkono wako huo unapokea mafuta, huo mkono wako huo unapokea mafuta. Ayata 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 baradagaba oh salada labarada dada yadarababa rakakapapa rakakapapa paya eteyaka yadabasana rananamasaka zagadabaraba zagadabaraba rabababa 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 yananana rabababasana rakatalama leparia asagada. Kuanzia leo nitanukia mafuta ya Bwana, nitanukia mafuta ya Bwana. Ranana sana yakatala barada imahando bosia lebranda kayana zalabakata zabrapaparada ranana masaka. Sema kwa sauti Yesu. Sema tena kwa sauti Yesu.
Sema tena kwa sauti, Yesu, niko hapa usiku wa leo, ninahitaji mafuta na neema, ninahitaji mafuta na neema, ninahitaji upako na neema. Yesu, niko hapa usiku wa leo, nina kiu na mambo mawili tu, nahitaji upako, nahitaji mafuta, nahitaji neema, nahitaji upako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka kwa dakika moja muhimize Bwana Yesu, mwambie nimekuja, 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 nimekuja Bwana, nimekuja. Ninawasha taa haiwaki, kumbe ni mafuta hakuna. Nawasha taa haiwaki, kumbe ni mafuta hakuna. Yesu, nimekuja. Naombea wagonjwa waponi, kumbe ni mafuta sina. Naandika vitu watu hawavipendi, kumbe ni mafuta sina. Nauzia wateja hawaji, kumbe ni mafuta sina. Shatata rapapapapa radababa sanda likatalada zagabalagarada ragada baba baba ragada baba baba shanda rapaya rapayanda ragadia likaprapapa. Hii mafuta yaliyoko mahali hapa yanavunja hiyo nguvu ya familia iliyokuzuia kwa miaka. Break now, break now. Vunjika, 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 vunjika. We nguvu ya ukoo na kupasua pasua na kuharibu haribu kwa mafuta ya Bwana. Break, break now, break now. Vunjika, mwachie, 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 achia afya yake, achia kazi yake, achia huduma yake, achia uchumi wake. Now, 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 mara moja, mwache, mwache, mwache kwa jina la Yesu.
Mantayanda ragadabashia. Ora mahande leboskata. Katika jina la Yesu tumeomba. Mshukuru Bwana Yesu kwa dakika moja. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Korabashanda ramama. Likata rabashande le grotazia la bahanda. Mantayanda rabahondo riabashiata. Meteora di bahandesh. Randa ragabashia. Mashapatora dagabaya.